Alikuwa kwa Mungu. Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
Fungua Biblia yako katika kile kitabu cha Yohana 3 mstari wa 3 hata ule mstari wa 7. Maneno haya tumepewa na Kristo Yesu kwa takribani wiki ya 3 au ya 4, tukiendelea kufundishana ni nini lililo kusudi la Yesu Kristo. Ukisoma katika Danieli 10 mstari wa 21, malaika anamwambia Danieli, lakini nitakwambia yale yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli. Ina maana yako maandiko mengine ni ya uongo ambayo yamesababisha kuwepo na mafundisho yasiyo ya sawasawa ndani ya kanisa la Kristo. Na ukifungua Biblia uyakuti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hayo ni maandiko feki. Ili maandiko feki yaitwe feki ni lazima yafanane na original. Unajua leo ukienda Kariakoo pamoja na pesa yako ulionayo, shida itakaokujia wewe ni kupata kitu original. Haleluya. Hiyo ni shida, kwa sababu vile vilivyo feki havina tofauti na original. Kwa hiyo unahitaji elimu iliyo sahihi ili uweze kutambua kipi ni feki, kipi ni original. Na namna hiyo ipo hata kwenye neno la Mungu leo. Ndani ya neno la Mungu tumeyaishi na kuyaenzi mafundisho ambayo ukienda kuangalia kwenye Biblia hayapo na wala Biblia yenyewe haijaandika. Lakini siku zote adui akupigi sehemu ambayo una nguvu. Waga anatafuta sehemu ambayo wewe ni dhaifu, ndio anakupiga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na udhaifu mkubwa uliopo ndani ya kanisa la Kristo ni kusoma neno. Leo ukijiuliza ni Wakristo wangapi toka wameitwa Wakristo ameweza kudedicate muda wake kusoma Biblia kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Naona hata aibu kunyanyuka kusema mnyanyue mikono, maana wengine mtatenda dhambi, wengine watu watashangaa hata huyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ila shahidi aliye mwaminifu ni nafsi yako. Ni jinsi gani ambavyo haujawahi kutoa sadaka ya muda wako kukaa katika roho kuisoma Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo hata mara moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani ametumia udhaifu huo ulio ndani ya kanisa la Kristo kupanda mafundisho yaliyo maovu ya uongo yanayofanana fanana na ukweli. Na kwa sababu Wakristo wengi wamezoea kusikiliza tu mafundisho pasipo kulisoma neno, na tumedumu katika namna hiyo mafundisho kwa miaka mingi. Sasa tunapoanza kufunuliwa ili kuyang'oa yale mapando, ni ile mbegu iliyopandwa imekwisha kuota, imekuwa ni mti mkubwa. Kwa hiyo sasa kanisa linapoingia kwenye mafundisho ya kweli ya utakatifu, inatumia nguvu sana kuyang'oa. Ni kwa sababu gani? Tayari tulimwacha adui amepanda. Yesu anaulizwa na wanafunzi wake alipotoa mfano, aliposema maanisha alikwenda kupanda mbegu nzuri, lakini walipoamka asubuhi wakakuta ya kwamba kuna mbegu nyingine ambayo sio ile ya kwanza imepandwa. Bwana Yesu asifiwe. Wale wafanyakazi wale shamba wakarudi wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema shambani? Mbona tunaona kuna magugu? Anasema, mlipolala adui alikuja akapanda mbegu akaweka na magugu.
Bwana Yesu asifiwe. Lile shamba au konde ni nini? Akasema ni ulimwengu. Adui ni nani? Ni shetani. Na mbegu ni nini? Ni wana wa yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fashion, urembo na vitu vingine tumeiga kutoka kwa wale ambao ni watu wenye culture za magharibi, na zimekuja kwetu kupitia teknolojia ya TV na mitandao, na watu wakaona ya kwamba hili ni jema, wakaona inapendeza, wakafundishwa, wakatamani kufanana. Bwana Yesu asifiwe. Hatimaye sasa imeenea ulimwenguni mzima. Wengine wakajifunza na mashindano ya urembo wa kimisi, wanafanya vile wanavyofanya, lakini yote ni mbegu iliyopandwa na adui. Na ndani ya kanisa mbegu ile imekuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Imeliharibu kanisa la Kristo, na mafundisho mengi ya uongo yameendelea kuliharibu kanisa. Na ndio maana tunajiuliza, kila kona ya Tanzania makanisa yanaongezeka, lakini ukizipata taarifa wanaokwenda kuzimu ni wengi zaidi na wanaokwenda mbinguni wamezidi kupungua. Sasa tatizo liko wapi? Mbona makanisa yanajaa Wakristo na makanisa na huduma zimesogezwa karibu kabisa? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kinachofundishwa, haleluya, akizai kile kilichokusudiwa. Biblia inazungumza katika Yohana 3 mstari wa 3 hadi ule wa 7. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Mstari wa 5, Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa mbinguni. Mstari wa 6 na wa 7, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nalikwambia, hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Tukiendelea kuyatafakari maneno haya ambayo yametuchukua sasa kwa muda wa wiki 3 hadi 4, Yesu anasisitiza hakuna mtu yoyote atakayeweza kuingia mbinguni asipozaliwa mara ya pili. Maana mwili huu hawezi kurithi ufalme wa mbinguni. Lazima azaliwe mwingine wa rohoni. Haleluya. Na akishazaliwa mwingine wa rohoni, ndipo huyu wa rohoni atakuwa ana uwezo wa kuingia mbinguni. Na ndio maana mafundisho yote baada ya hapo yanamfundisha mwanadamu kutembea katika roho, si katika mwili. Maana ukitembea katika roho hautatimiza tamaa za mwili. Haleluya. Kwa maana nyingine, wale wasiozaliwa katika roho ni ngumu kuurithi ufalme wa mbinguni. Ndio wale ambao hawajabatizwa ubatizo wa kweli. Maana ili ubatizwe ubatizo wa kweli ni lazima uzaliwe mara ya pili kwa kuzamishwa kwenye maji mengi. Ukisoma maandiko, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, ambayo Roho Mtakatifu ananiambia nisisonge mbele, kwanza nikusomee maandiko hayo yanaonyesha ya kwamba ni lazima uzaliwe mara ya pili. Anasema katika Warumi 6 mstari wa 4, basi tulizikwa pamoja naye kama kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Ya kwamba ubatizo ni tendo la kuzika, haleluya, na kufufuka tena katika ubatizo, katika mauti. Haleluya. Na wakati ninatafakari neno hili, wakati fulani, wakati Roho ananiambia, nikamuuliza katika namna rohoni, akaniambia, angalia, je, wanaokufa wanazikwa kwenye ardhi tu? Ni wangapi leo wamekufa miili yao haijaweza kuzikwa? Wanaozikwa hawazikwi ardhini tu, wengine wamezikwa na wako majini.
Na ukisoma katika kitabu cha Ufunuo inasema na bahari nayo ikawatoa wafu waliokuwepo ndani yake. Ina maana kuna wafu waliokuwepo ndani yake. Haleluya. Mauti na kuzimu ikawatoa wafu waliokuwepo ndani yake. Kwa hiyo anapomaanisha kufa, ninapomchukua mtu kwenda kumbatiza, ukiwauliza wengi hofu walionayo, yawezekana mchungaji akaniachia ndio nikazama kamoja nikafa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanaogopa, wakiogopa huko kwenye maji huko. Kwa hiyo tunawatengeneza kwanza kisaikolojia, usiwe na wasiwasi, nimekushika vizuri mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tena mmoja huku mwingine huku, usiwe na wasiwasi. Hichi ni kifo cha dakika moja, ukitoka umefufuka, unatembea katika uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunapomzamisha, kitu cha kwanza anachokuwa nacho anapoyaona yale maji, inamjia hofu kama hapa hapa, kwa kweli hapa, yani nifae kidogo tu ndio kimoja naondoka. Kwa hiyo mauti inaanza kutawala. Ina maana tulizikwa kwa jinsi ya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana ni lazima kubatizwa kwa maji mengi, kwa sababu ni mfano wa kuzikwa. Hakuna mtu anayezikwa kwa maji ya kumwagiwa hapa tu nje. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunazikwaje? Kwa mfano, unapoenda kwenye ubatizo ule unawaza hata kwamba hapa naweza nikafa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Si unaenda tu unaweka kichwa chako hivi pa pa pa. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno yale yanatajwa, lazima kuwe na mfano wa kuzikwa kwenye maji. Na maana kama kungekuwa kuna maji, Mungu angetafuta namna nyingine ya mfano wa kuzikwa kwa njia ya ubatizo ambayo ingefanana na kuzikwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninachojaribu kusema mahali hapa ni kwamba ubatizo kama ambavyo tumeendelea kusoma katika siku zote tulizokuwa, ni mpango ulioratibiwa na mbingu, ni mpango ulioletwa kupitia Roho Mtakatifu ukamfikia Yohana Mbatizaji akiwa kule nyikani. Biblia inasema ndipo neno la Bwana likamjia Yohana Mbatizaji akiwa jangwani. Lilipomjia akaanza kutoka kutembea katika nchi nzima akihubiri habari ya toba na ubatizo. Haleluya, wa toba na ondoleo la dhambi. Ina maana ubatizo ni unabii uliotoka kutoka mbinguni, na mtu wa kwanza kuupokea ule unabii alikuwa ni nabii Yohana Mbatizaji. Na niliwaambia kanuni ya msingi ya unabii, hautakiwi kuongeza neno wala kupunguza neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu pekee ambayo ana haki ya kiroho kuelezea ubatizo halisi ni vile ambavyo Yohana Mbatizaji alifanya, maana yeye ndio alipokea na yeye ndio alianza kubatiza. Kwa nini alibatiza kwa maji mengi? Ni kwa sababu nabii aliyopokea ulikuwa unamwelekeza kubatiza kwa maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wale wote ambao walikuja baadaye wanatakiwa kufuata hivyo na wala si vingine. Kwa nini leo kuna ubatizo aina mbili? Ni kwa sababu tulipolala alikuja adui akapanda ubatizo mwingine. Haleluya. Na huo ubatizo mwingine umeendelea kuwa na nguvu kwa miaka mingine, lakini Bwana ameleta sasa mafunuo ili tuendelee kuyang'oa yale mapando ambayo Baba wa mbinguni hakuyapanda katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ubatizo uliletwa na Roho Mtakatifu, na kama uliletwa na Roho Mtakatifu ni lazima umheshimu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu tunaita Roho Mtakatifu, lakini kwa jina lingine ni Roho wa Mungu au ni Roho ya Mungu. Ina maana Roho ya Mungu ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho yako wewe ni nani? Si wewe mwenyewe. Sasa kama Roho wa Mungu amemjia nabii Yohana Mbatizaji akamweleza, haleluya, huyo ni Mungu. Yawezekanaje mwanadamu asiyekuwa na kikao na Mungu akabadilisha kusudi la Mungu, akaweka mashauri yake na maneno yake, akaweka utaratibu wake wa ubatizo? Na ndio maana Yesu akawauliza wale Mafarisayo na wanasheria waliomwendea, hivi unafanya mambo haya kwa mamlaka ya nani?
Akawaambia, na mimi nitauliza swali. Yohana Mbatizaji, ubatizo ule ulitoka mbinguni au ulitoka kwa wanadamu? Wakakaa kidogo, maana wamevamiwa na swali ambalo la kujipanga. Wakakaa wakasema, tukisema ulitoka mbinguni watatuuliza mbona hamkuamini? Bwana Yesu asifiwe. Wakasema tukisema ulitoka kwa wanadamu, watu wote hapa wamemwamini kwamba Yohana ni nabii, watatupiga mawe. Sasa tufanyeje? Hekima ya dunia ikasema tuseme hatujui. Akasema hatujui Bwana, na yeye akasema mimi siwaambii nafanya mambo haya kwa mamlaka ya nani? Kwa sababu Yesu aliona kuna unafiki. Unajua, mtu aliyekuja kwa ajili ya unafiki, hata umjibu vipi, atatembea na unafiki wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini mtu aliyekuja kujifunza, ukimwangalia Nikodemo alimwendea Yesu usiku. Yesu akaona huyu amekuja kujifunza, akampa siri nzima ya ubatizo. Akamwambia, ndugu yangu, usipozaliwa mara ya pili huwezi. Nikodemo akajiuliza, nawezaje kuingia tena tumboni mwa mama yangu nikazaliwa mara pili? Akamwambia, sikiliza, haleluya, usipozaliwa mara kwa maji, sio kuingia tumboni, kwa maji na kwa Roho hauwezi kuona ufalme wa mbinguni. Leo makanisa mengi ambayo yanaamini ubatizo ule mwingine ni makanisa ambayo hayana msingi katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu ndiye anayeatamia ubatizo huu, na ndio maana unaweza ukaona watu wengi wanabatizwa kwa maji mengi. Saa nyingine wakati mnajiandaa kumuingiza kwenye maji, mapepo yanalipuka. Wakati mnamuingiza kwenye maji, wakati mwingine kuna wengine walioingia wana magonjwa wakatoka wazima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye ubatizo ule mimi nimekaa muda mwingi sijawahi kuona hata pepo likilipuka madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza hivyo ili hata kama uliamini andiko, angalia mwenyewe. Rafiki yangu mmoja anapenda kusema hata kama hujui kusoma hata picha, sasa uangalie hata picha uone tu. Picha yenyewe inakueleza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inaendelea kutufundisha mambo mengi, na leo ninataka tujue ni jina gani. Tumeanza safari ya kujua ni jina gani kati ya majina, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, au tubatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Bado yako mabishano ndani ya nafsi ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema tunapaswa kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wengine wanasema tunapaswa kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Lakini maandiko ya kweli yanasemaje? Na mimi nitaanza katika Mathayo 10 mstari wa 2 mpaka wa 4. Yako maneno ya kujifunza hapa, tutatembea taratibu. Na majina ya hao mitume 12 ni hao. Wa kwanza alikuwa anaitwa Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye. Ina maana Petro na Andrea walikuwa ni ndugu. Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye. Maana yake Yakobo na Yohana ni mtu na ndugu yake. Filipo mstari wa 3 na Bartolomayo, Tomaso, Matayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo, Tadayo, Simoni Mkananayo, Yuda Iskarioti naye ndiye mwenye kumsaliti. Hawa ni wanafunzi 12. Lakini tunaposoma katika Mathayo 17 mstari wa kwanza na ule wa 9, tunaanza kupata kitu kingine ambacho wachungaji wengi au Wakristo wengi wanaposoma Biblia wanaweza wakawa wanapita pasipo kujua. Biblia inazungumza katika Mathayo 17 mstari wa kwanza na wa 9, na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Mstari wa kwanza. Yako maneno mengi hapo, lakini mstari wa 9, na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yoyote habari ya maono haya hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika. Kwa nini nimeyasoma maneno haya? Ninataka nikwambie neno moja.
Ya kwamba katika wanafunzi 12 wa Yesu Kristo wako wanafunzi watatu ambao alikuwa anawafundisha mafundisho ya siri zaidi kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanafundishwa, na mara nyingi utamkuta Yesu anamtoa Petro, Yohana na Yakobo, na sasa alienda nao mlimani, na alipofika kule mlimani akabadilika sura ikang'aa, na mavazi yake yakang'aa, na ghafla wingu likashuka. Liliposhuka na sauti ikatoka mbinguni ikawaambia, huyu ni mwanangu mpendwa nipendezwaye naye, mwaminini. Haleluya. Na ghafla wakamwona Musa na Eliya amesimama pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Na ghafla wanasema wakaishiwa nguvu, wengine wakaanguka, na baadaye walipoamka akawaambia, mlioyaona msimwambie mtu yote, hiyo ni siri yenu, ni mpaka pale nitakapofufuka. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kuna wanafunzi watatu ambao alikuwa anawafundisha mafundisho special. Na kwa nini anawafundisha mafundisho special? Amewaona kwamba hawa si wanafunzi tu, lakini ndani yao moyo wao umeambatana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika Marko 5 mstari wa 37, wala hakumruhusu mtu afatane naye ila Petro, Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Hii inaendelea kutujengea picha ya kwamba katika wanafunzi 12 walikuwepo watatu ambao Yesu aliwapenda zaidi, akawa na mafundisho na anaambatana nao vizuri zaidi katika huduma yake. Maneno haya yote ninazungumza yana msingi mmoja, kwamba tunaendelea kuona katika 12 kuna tatu bora. Bwana Yesu asifiwe. Hii tatu bora inapata mafundisho ambayo ni special. Haleluya. Na wanaopata mafundisho special, ina maana wanaandaliwa kwa kusudi maalumu zaidi kuliko wale wengine, japo wote ni mitume, lakini kuna wale ambao wanapewa vitu vya ndani na mafundisho ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na kuzishuhudia shuhuda ambazo Yesu hataki wengine waone, au alikuwa anawaandaa vizuri zaidi. Tuangalie sasa hawa watatu, kwa nini walikuwa special na kuna kitu gani kinatoka katika hawa watatu, ili tuende kujua ni kwa nini tunasema jina la ubatizo ni jina fulani na wala sio jina fulani. Katika Luka 22 mstari wa 28 mpaka mstari wa 32, mstari wa 31 akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Maana yake ni nini? Yesu anamwandaa Simoni Petro kuwa kiongozi wa kundi. Yesu anafanya maombi special kwa ajili ya Simoni Petro. Kwa hiyo tunaanza kuona katika wale 12 kuna tatu bora, katika watatu bora kuna mmoja ambaye anaandaliwa kwa ajili ya kuwa kiongozi wa kundi, na huyu ndiye ambaye Yesu anaachilia maombi juu yake, maana shetani ametamani kuwapepeta wale 12 wote kama vile anavyopepeta ngano, lakini Bwana anasema kwa sababu Petro ana mafuta tofauti, ninakuombea wewe, maana naona nikimwombea Yuda, Yuda ataliharibu kundi. Nikimwombea Tomaso, Tomaso ana imani. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikimwombea Yakobo, Yakobo ni moja kati ya wanafunzi wa kwanza kufa. Baada ya kufa Yuda, aliyefuata ni Yakobo. Hawezi kumwombea Yakobo, maana anajua Yakobo mwendo wake ni mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa moyo na ukuona Petro unaweza kulibeba kundi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi ninakuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Naweza mkawa Mmeanza shule kwa mfano form 1, mmeingia darasa moja, mwingine ametoka huko, mwingine ametoka huko, mwingine ametoka huko, mwingine ametoka huko, mwingine ametoka huko. Mkikaa darasani mtajua kuna nani atakuwa kila monitor hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wale watu waga wajifichi. Bwana Yesu asifiwe. Utajua hapa monitor ni nani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kwa akili hiyo, kama wewe unatumia akili ya kawaida, basi Yesu anatumia, anaona katika roho zaidi. Wakati Samueli alipotumwa kwenda kupaka mafuta yule mtu, mtoto mmoja wa Yese ambaye Bwana amemchagua, yeye aliangalia kwa jinsi ya mwilini, akafikiri wale wenye maumbo makubwa, warefu, majanti, wenye misuli ndio wanaofaa. Lakini Bwana akamwambia Samueli, sikiliza, mimi siangalii mwili, ninaangalia roho. Ina maana kuna kitu kwenye uongozi ambacho kinaendana na kusudi ambalo Mungu amekusudia. Yesu aliona kuna kitu kwa moyo wa Petro ambacho kinaendana na kusudi alilokuja nalo duniani. Kwa hiyo Yesu akawa anamwandaa Petro kutembea na kundi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mathayo 16 na mistari ile kuanzia mstari wa 15, akamwambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu halitalishinda. Nami ninakupa wewe Petro funguo za ufalme wa mbinguni. Hajampa Yuda wala Tomaso wala Yohana wala Yakobo wala Zebedayo wala nani, amempa Petro. Anasema nami ninakupa wewe funguo za mbinguni, za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungua huku duniani na kule mbinguni litakuwa limefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Bwana anaanza kumpa mamlaka na uweza wa kiroho pia, lakini pia inaonekana ya kwamba katikati yao kulikuwa na shida, bado kuna watu wengi katikati yao shetani alikuwa anafanya imani zao zisiwe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana hata baada ya Yesu kufufuka, kuna Tomaso aliibuka ndani ya kundi, anasema mimi hapana, mjielezi, yaani mpaka nione alama na niguse ndio nitaamini. Ina maana bado shetani alikuwa anawapiga kwenye imani zao, hawamuelewi. Na ndio maana Yesu kuimarisha imani za watatu, aliona hawa kidogo kwa imani kao kanakuja vizuri, ngoja nikawaonyeshe utukufu wangu kule mlimani. Akawachukua akaenda nao kule mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Akaonyesha yeye ni nani, akabadilika sura na mavazi yakabadilika, mbingu ikashuka mawingu, Musa na Elia wakatokea, na sauti ikawaambia, mwaminini huyu ni mwanangu mpendwa. Bwana Yesu. Sauti ile haikuwa kwa ajili ya Yesu, ilikuwa kwa ajili ya wale watatu. Ambia msiwe na mashaka, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sasa Yesu anawauliza, mimi nyinyi mnasema ni nani? Petro yeye hakuwa na mashaka moyoni, akajibu vizuri akasema, heri yako wewe, maana si mwili na damu vimekufunulia Petro, ni Baba yangu aliye mbinguni. Ina maana yeye Petro alikuwa na mafunuo na imani zaidi kuliko wengine. Haleluya. Mpaka Yesu anaendelea kumwombea, maana anaiona imani yake ni kubwa, anaiona ya kwamba ni mtu anaweza kusimama kuliongoza kundi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sasa anamwambia ya kwamba katika mwamba huu, haleluya, maana jina lingine la Petro lilikuwa linaitwa jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma katika vitabu vingine utaambiwa kwamba Petro alipewa jina la jiwe, akaambiwa katika mwamba huu. Ina maana Petro anapewa kazi ya kujenga kanisa. Yesu hajawahi kujenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anamwambia Petro, katika mwamba huu ninalijenga kanisa langu, na pia ufunguo Nakupa wewe chochote utakachofungua, haleluya, duniani na mbinguni. Yesu Petro katika utumishi wake alikuwa anafungua nini? Hakuna kitu kingine. Ina maana utakapotii mafundisho ya mitume, haleluya, ina kwamba mbingu imefunguliwa, ina kwamba wao wameamuliwa. Akisema hili ni neno la Mungu, hilo ndio neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio, unanielewa vizuri? Haleluya. Kuna watu wamefungiwa leo ufalme wa mbinguni ni kwa sababu aliamini neno la mitume. Kanisa limejengwa chini ya mafundisho na misingi ya mitume. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana Mungu na Yesu walikuwa akiwafungulia hao kupitia Roho Mtakatifu. Ukisoma Yohana 21 mstari wa 14 na hata ule mstari wa 17, hii ndiyo mara ya tatu Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Basi katika mstari wa 15 Yohana 21, walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa ninakupenda. Akamwambia, lisha wana kondoo wangu. Alafu ninataka nikwambie, anayeandika neno hili ni Yohana, ni mwanafunzi mwenzake. Si unanielewa vizuri? Petro hajaandika waraka huu wala kitabu hichi, hichi ni kitabu cha Yohana. Mwanafunzi mwenzake anamshuhudia kwamba ndivyo ambavyo Petro aliambiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana Petro alimpenda Yesu kuliko wote, na ndio maana anamwambia Yesu, anamwambia Simoni Petro, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, Bwana, kwani kwako mimi sina jinsi ya kueleza, wewe wajua kuwa mimi nakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, lisha wana kondoo wangu. Maana yake nini? Yesu anapoondoka duniani analikabidhi kanisa mikononi mwa Petro. Katika mitume yeye anakuwa kiongozi, aendeleze harakati ya kueneza injili ulimwenguni mote. Bwana Yesu asifiwe. Funguo amepewa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua hata hapa Tanzania, Bwana Yesu asifiwe, vyote vinavyofanyika katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haleluya, anayesifiwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata kama hajafanya, lakini yako mafuta ya kiutawala yanashuka, maana wale wanaofanya na wenyewe wamepata baraka kutoka kwa aliye mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaotenda wengine wamechaguliwa na aliye mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama alifanya Paulo, hata kama alifanya Yohana, hata kama alifanya Andrea au alifanya mwingine yote, lakini mafuta yanatoka kwa Petro, maana yeye ndiye aliyeachiliwa. Ina maana Petro anaweza akakaa na watu wakaendelea kupata baraka, akitamka neno, akiomba, mbingu zinasikia na watu wanajibu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ananikumbusha wakati fulani Israeli waliingia katika vita, watu wanaenda kupigana, Musa hajaenda kupigana, akinyosha tu mikono hivi, jamaa wanashinda, akishusha wanapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Akinyosha yeye yuko vitani. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta yanaachilia ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kanisa linahangaika na Wakristo wanahangaika kwa sababu hawajui kuheshimu mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta ni ushindi. Mpaka Yoshua na wenzake wakaenda wakaishika mikono hii wakaitegemeza. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja akashika kushoto, mmoja akashika kulia, wakainyanyua juu, wakashinda. Wana wa Israeli wakapigana mpaka wakashinda. Lakini aliyesababisha upako wa kushinda ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, ni Musa. Kwa hiyo leo kanisa linaweza kuangalia jinsi ambavyo baada ya Yesu, Bwana Yesu alimwachia Petro mafuta ya kuendelea kutengeneza kanisa, mafuta ya kulitunza kundi, mafuta ya kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Akamwambia katika ule mstari wa 16, akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo wangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo wangu. Lisha kondoo wangu imetokea mara mbili, na chunga kondoo wangu imetokea mara moja, sio kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kulisha kondoo, unaweza ukachunga, lakini usiwe mlishaji mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alitaka kulisha ndio kuwe zaidi kwa msisitizo. Hujawahi kuona wakati fulani wale wanaofugaji wanasema, yani mtoto fulani akienda ng'ombe wanashiba, lakini akienda yule yule yani hamna kitu, yani maana lenyewe alilishi kundi linachunga tu, yani wanyama wanatumia muda mwingi kutembea kuliko kukaa na kula. Bwana Yesu asifiwe. Na hata likipeleka kwenye kulisha halijui sehemu yenye malisho mazuri. Kwa hiyo Yesu alikuwa anataka tusichunge tu, Petro, usilichunge tu kundi, lilishe pia. Bwana Yesu asifiwe. Kondoo wangu alishe. Yohana 21 mstari wa 18, 20 mpaka 24, tumeona ya kwamba Yesu baada ya kufufuka siku tatu, ilikuwa ndio mara ya tatu Yesu kuonekana. Ina maana Yesu anakabidhi kondoo zake wote na kundi lake lote mikononi mwa Petro. Petro anapewa mamlaka ya kiroho, anapewa mamlaka ya kimwili pia. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu Kristo, ukisoma katika Yohana ile 21:18 mstari wa 20, 24, Bwana Yesu asifiwe. Akasema, amini amini nakwambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga wewe mwenyewe na kwenda utakapo, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na wengine watakufungua na kukuchukua usikotaka. Akasema neno hili kwa kuonyesha ni kwa mauti gani yatakayomtukia yatakayomtukuza Mungu. Na akiisha kusema hayo akamwambia, nifuate. Petro akageuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anafuata, ndiyo yuyo aliyeegamia kifuani pake wakati wa kula chakula cha jioni, akasema, Bwana, ni nani akusalitie? Huyu ndiye yule mwanafunzi aliyeshuhudia haya, aliyeyaandika haya, nasi twajua ya kuwa ushuhuda wake ni kweli. Yaani ni Yohana. Kuna Yohana mtume na Yohana Mbatizaji. Huyu ni Yohana. Na hapa ninatamani kanisa lijue neno moja. Petro alikuwa anampenda Bwana wetu Yesu Kristo kuliko mitume wote, lakini Yohana alikuwa anapendwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini kwenye uongozi hatuwachukui wale tunaowapenda, tunawachukua wale wanaotupenda. Bwana Yesu asifiwe. Na tukisema wanaotupenda, na maana ni lazima uvae moyo ya huduma ya mchungaji anayekuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Ili mchungaji aweze kutembea kwenye maono pamoja na watumishi, ni lazima watumishi wanaoambatana na mchungaji wawe na moyo wa kumpenda kwanza. Unajua hakuna kitu kibaya usiyempenda hata kumsikiliza. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Usiyempenda hata mabinti akishaona anayemfuata mpende, niondolee kelele zako. Haleluya. Akija anayempenda anatulia, anasikilizwa mtu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Tunatumia hekima ya dunia kueleza kwamba kuna watu ambao wanapenda na wengine wanapendwa. Yohana alipendwa na Yesu, lakini Yesu alipotaka Hizi huduma hakumtafuta anayempenda, alimtafuta anayempenda yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukimpenda mtu utamsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Na hautataka kumuumiza kwa namna yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiona leo ndani ya ndoa kuna mmoja anamuumiza mwenzake, ni kwamba hakuna upendo. Anayempenda mwenzake hawezi kukubali akaona machozi yake yanadondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawezi kukubali kuona mwenzake anaumia kwa sababu yake. Akimwambia ninaomba uache ulevi, kwa sababu mwenzake anampenda na anaumia, anaacha ulevi. Akimwambia ninaomba usio na kuja usiku, kwa sababu hataki kumuumiza, atamsikiliza. Lakini kwa nini leo kuna maumivu ndani ya ndoa? Ni kwa sababu hakuna upendo unaoendana. Lakini Yesu alitambua ya kwamba huyu nitakapokwenda mbinguni hatasababisha maumivu, nitafurahi kwa sababu kwanza ananipenda, ananisikiliza, ananijali, ana imani na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ninachotamani niseme ni kwamba roho ya kihuduma ya Yesu Kristo iliweza kuhama kirahisi kwenda kwa Petro kwa sababu Petro alishamkubali. Hata leo kanisani tunapata shida sana kwenye kuchagua viongozi kwa sababu tunaangalia tunaowapenda, hatuangalii wanaotupenda. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaotupenda ni rahisi kuhamisha roho ya utumishi wako ulionao kwako, ni wepesi kukusikiliza, ni wepesi kukutii. Bwana Yesu asifiwe, kuliko wale wengine ambao tunawapenda lakini wao hawatupendi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lishike hilo alafu liweke akiba kwa matumizi ya baadaye. Biblia inaendelea kusema katika Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 4 na kuendelea, ninasoma: hata alipokuwa amekutana nao. Ina maana Yesu, hichi ni kipindi ambacho Yesu amefufuka, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali nyinyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Yesu anaanza kuonyesha ya kwamba uko ubatizo mwingine unatakiwa usubiri. Wakati tunapambana leo na ubatizo wa maji ambao bado watu hawaelewi, lakini wale wasioelewa ubatizo wa maji tu, hata ubatizo wenyewe wa Roho Mtakatifu hawana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini katika mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, ninyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote, Samaria, hata mwisho wa nchi. Mstari wa 12 katika Matendo ya Mitume 1, kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata kama mwendo wa Sabato. Ina maana walipokwenda katika mlima wa Mizeituni ndipo kule ambapo Bwana Yesu alipaa na kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla ya kupaa aliwaambia msitoke Yerusalemu, kaeni humo mpaka mtakapoipokea ile ahadi ya Baba ambayo inasema ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali nyinyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakaenda wakarudi Yerusalemu. Mstari 13, hata walipoingia wakapanda orofani walipokuwa wakikaa Petro, Yohana, Yakobo, Andrea, Filipo, Tomaso, Bartolomayo, Mathayo, Yakobo wa Alfayo na Simoni Zeloti na Yuda wa Yakobo. Yuda Iskarioti ameshajiengua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasoma majina haya? Nataka ujue waliokuwa wanasubiri ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kina nani, na Mathayo alikuwepo ndani. Kwa nini namtaja Mathayo? Kwa sababu Mathayo ndio mwandishi aliyesema ya kwamba tunapaswa kubatiza, nendeni ulimwenguni mote mkabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Haleluya.
Namtaja Mathayo alikuwepo, halafu uangalie jinsi Biblia inavyozungumza katika maandishi ya kweli. Mstari wa 14, hao wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja, nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake walikuwepo. Ina maana hawakuwepo mitume tu wa 11 waliobaki, bali walikuwepo na wanawake wengine na mama yake na Yesu walikuwepo, pamoja na ndugu zingine katika Kristo walikuwepo, wakidumu. Biblia inasema wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja na wanawake hao. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 15 ndio unaeleza sasa, siku zile akasimama Petro katikati ya hao ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, ndugu, ilipasa andiko litimizwe alilonena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi katika habari ya Yuda aliyewaongoza wao waliomkamata Yesu. Maana yake nini? Maana yake alisimama Petro katikati ya hao ndugu na jumla ya majina yao, soma vizuri mstari wa 15, jumla ya majina yao ilipata 120. Akasema, ina maana licha ya mitume 11 walikuwepo Maria wanawake, walikuwepo na wote, jumla waliokuwa wamekaa pamoja wakisali pamoja kwa moyo mmoja walikuwepo watu 120 wanaisubiri ahadi. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini Petro akasimama katikati yao. Hii inaonyesha kwamba Petro alianza kupractice, alianza kusimama kama kiongozi, kuliongoza kundi. Akasimama katikati yao, akatoa mwongozo habari ya Yuda. Na mahali hapo ukisoma mpaka mstari wa 26 alisema lazima tumchague mmoja ili azibe pengo la Yuda, yule ambaye alikuwa katikati yetu ni shahidi toka Yesu alipobatizwa. Bwana Yesu asifiwe, mpaka alipotwaliwa, naye awe shahidi pamoja nasi. Wakachagua watu wawili, ambaye yuko Yusufu ambaye pia alikuwa anaitwa Yusto, yuko pia na Matia. Lakini mwisho wa siku Matia akachaguliwa azibe nafasi kama mtume wa 12. Lakini aliyesema na kutoa hoja alikuwa ni kiongozi anaitwa Petro. Kwa hiyo unaanza kuona mwanzo alikuwa anaandaliwa na mitume wengine wakamtambua, na sasa anasimama kuliongoza kundi. Ukienda katika Mathayo, Matendo ya Mitume samahani 2 mstari wa kwanza, hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwamo wote mahali pamoja. Ina maana walikuwepo 120. Na kipindi hiki tayari Matia amechaguliwa kuwa mmoja kati ya mitume. Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliokalia kila mmoja wao. Wote wakaanza kujazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kwa Roho, kama Roho alivyowajalia kutamka. Ina maana Roho Mtakatifu, ina maana ubatizo wa Roho Mtakatifu ulitimia juu yao. Na anayewabatiza ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Maana aliyepewa mamlaka ya kubatiza kwa Roho sio mwanadamu, ni Yesu mwenyewe. Ubatizo mwingine tunaweza kubadilisha wanadamu, lakini kwa kufuata yote yaliyoagizwa, sio kwa kubadilisha badilisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari wa 5 na wa 7 kule utaona kwamba kule Yerusalemu wakati tukio hili linatokea kulikuwa na mataifa ya kila nchi katika mbingu. Wakashangaa, hawa wote si wa Galilaya? Maana Yesu alikuwa ametoka Galilaya, wengi walikuwa Galilaya, mbona wanaongea kwa lugha nyingine? Bwana Yesu asifiwe. Na mahali pale ukisoma mistari ya chini wanashangaa, mstari wa 8, imekuwaje basi si kusikia kila mtu lugha yetu tuliyoizaliwa nayo? Walikuwepo makabila mengi. Ukiangalia mstari wa 9 mpaka mstari wa 11 wanataja makabila yaliyokuwepo wakati ule yamezunguka mahali pale. Na nataka nikwambie kundi lilozunguka wakati wa tukio lile lilikuwa kundi zaidi ya watu 3,000. Hawakuwa kama hapa ilitokea watu 10. Yaani waliozunguka wakati wanawasikia wale 120 wamebatizwa katika ubatizo wa Roho Mtakatifu, walizunguka watu zaidi ya 3,000, na maandiko yanathibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma mbele. Wakashangaa sana, mstari wa 12, wote wakaingiwa na shaka, wakiambiana maana yake nini mambo haya?
Wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya. Lakini mstari wa 14, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11. Ina maana na Matia sasa amekuwa 11, Petro na wale 11 amekuwa 12. Akapaza sauti yake Petro kama kiongozi wa kundi akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Mambo mstari wa 16 pamoja na mambo mengine, jambo hili ni lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli akisema katika mstari wa 17, itakuwa katika siku za mwisho, asema Bwana, nitamwagia watu wangu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataona ndoto. Nami siku zile nitawamwagia mitumishi wangu wanaume kwa wanawake roho yangu, nao watatabiri. Akaeleza pamoja na mambo mengi jinsi gani walivyomtesa Yesu Kristo, ukisoma kuanzia mstari wa 22 mpaka mstari wa 29. Walipoyasikia hayo, wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Narudia tena, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu. Mstari wa 41, nao waliopokea neno lake wakabatizwa. Wakabatizwa kwa jina gani? Kwa jina la Yesu Kristo. Na siku zile wakaongezeka watu wapatao 3,000. Ina maana mitume walibatiza kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na aliyezungumza hivi ni yule aliyeachiwa mafuta na Yesu kama kiongozi wa kundi, aliyepewa ufunguo wa mbinguni. Ina maana ubatizo huu ni moja kati ya mafundisho ya mitume. Ina maana kama hautakubali kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, mbingu zimefungwa duniani kwa ajili yako. Maana huyu anachokifanya ni kwa sababu anawafungulia watu mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu ni njia tena ni mlango, lakini mafundisho ya mitume ndiyo yanatufungulia njia. Anayefungua njia ni nani? Anayefungua njia ni Petro. Ukikataa alichokifanya Petro, ukikataa alichokifundisha Petro, mbingu imefungwa, lango halitafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si inazungumza vizuri na mtu mmoja? Na wakati anazungumza hivi, niliwaambia walikuwepo na Mathayo yule aliyesema mbatizo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, naye alikuwepo. Ina maana kiongozi wake alisema kwa jina la Yesu Kristo, na watu wapatao 3,000 siku hiyo walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Sasa jiulize, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ilikuwa ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Nataka utembee na akiba hiyo, nitakwambia maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukitaka, Biblia inasema practical make it perfect. Katika mafundisho ya kawaida ya kibinadamu tulionayo, kuna mafundisho ya nadharia na mafundisho ya vitendo. Mafundisho ya nadharia na mafundisho ya vitendo. Vitendo vinatafsiri nadharia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama tumeambiwa tutabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tukaenda kubatiza, wakabatiza kwa jina la Yesu, ina maana imetafsiri nadharia kwamba mafundisho kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu maana yake ni jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Roho Mtakatifu ananifundisha, anasema sikiliza, wewe unaweza ukashangaa, lakini leo kuna watu ukisikia leo watu wanasema nimetokewa na Yesu. Unajua watu wanatetemeka. Nimetokewa na Yesu. Yesu anasemaje? Yukoje? Ametokewa na Yesu dakika moja. Hawa wanaozungumza hivi wamekaa na Yesu miaka 3.5, usiku mchana jioni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mwanadamu gani ambaye amewahi kukaa na Yesu macho kwa macho, mkono kwa mkono, mwili kwa mwili? Bwana Yesu asifiwe.
Kama sio hawa mitume wamekaa naye miaka 3.5 akiwafundisha, akiwaelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunastaajabu mtu akienda akitokewa na Yesu hata dakika moja. Bwana alikuwa kwenye maombi, Yesu ametokea. Jamani, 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 wewe, yaani wewe una raha. Bwana Yesu asifiwe. Akipewa ujumbe tutamwita makanisa yote atuhadisie, lakini hakuna ujumbe mkubwa kama ujumbe waliokaa na Yesu miaka 3.5. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unaweza kuwaamini waliomuona Yesu dakika 10, dakika 5 wakapewa ujumbe, alafu unashindwa kuwaamini wale waliokaa na Yesu wakafundishwa miaka 3.5, lazima kwenye akili yako, sisi kama madaktari tunakupima vizuri, kuna shida kwenye ubongo. Bwana Yesu asifiwe. Injili hii ya mitume ni ushuhuda wa Yesu Kristo, walioshuhudia Yesu Kristo akitenda, akiwafundisha, akiwaelekeza, akiwaonya, akawaambia enendeni ulimwenguni mote mkawe mashahidi wangu, mkiwafundisha na kuwafanya watu kuwa wanafunzi wangu, mkawabatize. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo kuna watu wanapelekwa kuzimu, wanapelekwa na mbinguni, tena siku moja, tena sio siku, masaa. Anakwambia nilipoteza fahamu kuanzia saa 6, nimeamka saa 8, nilionyeshwa huko jamani. Oh jamani, tutubu, Yesu amenituma. Hawa mitume walitumwa na nani? Walifundishwa na nani? Yesu sio Yesu huyo huyo. Kwa nini maandiko leo hayaheshimiwi na yale waliofundisha mitume hayaheshimiwi? Walibatiza kwa jina la Yesu, na Biblia inaonyesha kabisa kwenye masomo tuliyofundisha, tulisema sababu 28 kwa nini mtu anapaswa abatizwe upya ili aweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Somo lililopita tuliona ya kwamba hata kipindi ambacho kabla Yohana Mbatizaji hajafa, mitume 12 akiwepo na Yuda walifundishwa, walikuwa wanabatiza. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ubatizo sio huduma iliyoanza baada ya Yesu kufa. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo ni huduma ambayo kabla hata Yesu hajafa walikuwa wanaendelea nayo. Kwa hiyo hichi kinachoendelea huku unamuona Yesu anabatiza kwa jina la Yesu Kristo ni kwamba ndicho alichofundishwa na Yesu, sio kwamba alipopaa ndio aliwaambia kwamba mwanze huduma ya ubatizo. Walikuwa wakibatiza hata kabla. 3 mstari wa 22 na 23. Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao akibatiza. Yohana naye, ili kuonyesha watu wasije wakasema walibatiza kina Yohana. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele na watu wamekwenda kubatiza. Kwa hiyo Yesu na wanafunzi walikuwa huko Uyahudi, wakashinda huko pamoja nao akabatiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu yeye hakubatiza, maana yeye ubatizo wake ulikuwa ni wa maji wa moto ambao ni Roho Mtakatifu, lakini wanafunzi wake ndio waliobatiza. Kwa hiyo hata kabla Yesu hajateswa, hajafufuka na kupaa, ubatizo ulikuwa ni kitu ambacho kimefundishwa na kimeruhusiwa kwenye huduma ya Yesu. Alipouliwa Yohana, wanafunzi wa Yesu na wanafunzi wa Yohana waliendelea kubatiza. Mathayo anaposema mbatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, alikuwa anamaanisha, ina maana Mathayo alikuwepo wakati Roho Mtakatifu ameshuka na Petro alisimama akaanza kuzungumza, akawashuhudia watu, watu wakachoma moyoni, wakasema tufanyeje basi? Akawaambia tubuni, mbatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Kiongozi amesema, na wala sio geni, kwa sababu ubatizo alikuwa nayo na walikuwa wakilitumia jina la Yesu toka zamani. Na ndio maana hata alipowatuma wale 70 akaweka wale wawili waende kila sehemu walipotaka kwenda, akawaambia nendeni kule mkatoe pepo, mkafanye nini, mkafanye nini, na uambie watu ufalme wa mbinguni umekaribia. Waliporudi waliambia Bwana, hata mapepo wanatutii kwa jina lako. Ina maana jina la Yesu lilianza kutumika hata wakati Yesu bado hajapaa. Haleluya. Huu ni uthibitisho mwingine, hata ubatizo unabatizwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, hilo sio jina. Kwani Yohana Isaya anazungumzaje? Tumepewa mtoto wa kiume.
Haleluya! Na enzi ya ufalme iko mabegani mwake, naye ataitwa ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye enzi, Baba wa milele. Kuna baba mdogo na mkubwa. Baba wa milele. Inaposema mwana, ina maana kumbe huyu mtoto tuliopewa ni nani? Si Yesu. Haleluya! Ataitwa nani? Mshauri wa ajabu, Mungu mwenyezi. Aha, kumbe Yesu ni Mungu mwenyezi. Hajasema Mungu mdogo au Mungu mkubwa. Hatunaga Mungu watatu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wawili hatuna, tuna Mungu mmoja. Akasema ni Mungu mwenyezi. Tena huyu ndiye Baba wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna baba mdogo wala mkubwa. Sasa anaposema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, huyo Baba ndio Baba wa milele. Haleluya. Mwana hauna mashaka, una mashaka na Roho Mtakatifu. Amezungumzaje kuhusu Roho Mtakatifu? Kasome na wewe Jumapili nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ninachotamani ni kwamba kanisa lijue maandiko ya kweli, na kupitia maandiko ya kweli tujue. Kwa muda mrefu tumefundishwa ndivyo sivyo. Haleluya. Na wala si mapenzi yao waliotufundisha, bali ni ujanja wa shetani kulichanganya kanisa ili watu wasiweze kuzaliwa mara ya pili. Mstari wa 42, baada ya wale 3,000 kubatizwa, wakadumu, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Fundisho la mitume ni pamoja na ubatizo, na katika ushirika, na katika kuumega mkate, na katika kusali. Hata enzi za Yesu hawajawahi kuokoka na kumpokea 3,000. Sema wamewahi kula, fanyiwa muujiza wa chakula 4,000 na 5,000 wanavyopenda kula. Lakini leo mitume wameanza kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kwenda kumaliza kuokoa muda. Haleluya. Na Mungu amekuwa mwaminifu kweli. Katika Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza, palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Mstari wa kwanza tunaenda wa pili. Mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Mstari wa tatu anasema akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 ya mchana. Maana ukisema usiku unaweza ukasema labda jamaa alikuwa amelala. Yaani waziwazi mchana saa 9 malaika wa Mungu akamjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana. Mstari wa 4 unasema akaogopa, akasema kuna nini Bwana? Mbona umenijia mchana hivi saa 9? Maneno mengine nimeongeza. Akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika juu na kwa ukumbusho mbele za Mungu. Mstari wa 5 unasema sasa basi peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro, kiongozi ambaye mbingu zenyewe zinamtambua. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni. Yaani mwenyeji wake alikuwa anaitwa Simoni na yeye anaitwa Simoni Petro, mtengenezaji wa ngozi ambaye nyumba yake iko pwani. Atakwambia ya kupasayo kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachotaka nikueleze ni kitu kimoja. Wakati nasoma ujumbe huu nikajiuliza, kwani wewe malaika ulitumwa nini? Kwa nini usimwambie tu moja kwa moja ya kwamba Simoni Petro mpaka amwambie, au mengine siumweleze? Bwana Yesu asifiwe. Lakini anamwambia atakwambia ya kupasayo kutenda. Maana yake nini? Ina maana malaika anatoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anajua ya kwamba kule duniani kuna watu walishoandaliwa kwa ajili ya kuifanya kazi ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu hawa wameiva, wala mimi sina mashaka ya kuanza kumweleza, kwa sababu kile atakachomweleza Petro kimekuwa ndio mwisho, hakuna tena mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo malaika hakujisumbua, Anamjua Petro, mbingu inamtambua Petro. Haleluya, ya kwamba yeye ni wakala au ajenti wa mbinguni. Naposema ajenti, kuna watu wengi wamezoea maajenti wa shetani. Hata mbingu, hata duniani kuna maajenti wa mbinguni. Maajenti ni wale watu wanaofanya biashara au kazi au huduma kwa niaba ya watu wengine. Haleluya. Unaweza ukawa unatafuta kitu kinauzwa China, ukawapigia wakaambia uko nchi gani? Tuko Tanzania. Ah, mbona Tanzania hapo tuna wakala wetu, hebu nenda kwa wakala wetu. Yaani yule wakala anafanya kazi kwa niaba ya kampuni ya China kuuza bidhaa zile zile, kile kinachotokewa China. Haleluya, kile kile kipo hapa Tanzania vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ajenti maana yake hutaki kubadilisha ile huduma unayoitoa au unayoiuza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbingu zinatambua ya kwamba tuna maajenti huko duniani ambao wanafanya kazi ya mbingu kwa niaba ya Yesu Kristo, ambao mimi ninachotamani kuambia wewe, nenda kamtafute Simoni Petro. Ukimpata, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, atakwambia nini kinakupasa kufanya. Malaika akaondoka. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Biblia inasema hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri, maana amewatuma watu kwenda Yafa. Wamesafiri siku ya kwanza, hata siku ya pili, Bwana Yesu asifiwe, wanasafiri na kukaribia mji, Petro na yeye akapanda juu darini kwenda kuomba yapata kama saa 6 mchana. Mstari wa 10 inatuambia akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa akiandaa roho yake ikazimia. Akaona mbingu zinafunuka na chombo kinashuka kama nguzo kubwa inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne na watambaao na ndege wa angani. Kisha sauti katika mstari wa 13 ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Maana yake nini? Maana yake huyu jamaa ni mtakatifu kweli, yaani mbingu yenyewe inamkubali kwamba huyu jamaa ajichanganye. Bwana Yesu asifiwe. Ambia sijala kitu kilicho najisi, sijala kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Kisha baada ya kujibu hivyo, jambo lile lile likamtokea mara tatu, ukisoma mstari wa 16. Kisha kile chombo kikapokea kwenda mbinguni. Maana Biblia inazungumza, aliambiwa kile kilichoumbwa Mungu usikiite najisi. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana mwenye huduma amesema wewe ni wakala wangu, na mimi sasa hivi nimepitisha kwamba mwanadamu yoyote chini ya mbingu anaweza kubatizwa. Utaona kusoma mbele kwa nini Biblia inasema hivyo. Na Petro katika mstari wa 19 alikuwa akifikiri yale maono, Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta, ondoka. Na hapa ninataka nifundishe jambo moja. Mara nyingi wale ambao wanajua kutembea katika Roho au wanajua kumsikiliza Roho, ukiona malaika anakutokea ujue hali yako ya kiroho ni ndogo sana. Usifurahi kwa sababu umemwona malaika. Malaika anawatokea watu ambao hawawezi kupokea ujumbe kupitia Roho Mtakatifu. Kuna watu wengi leo Mungu anatuma jumbe kupitia roho zao, kupitia Roho Mtakatifu, hawasikii, hawaelewi. Kwa hiyo watu hao waga wanatumia malaika wawaeleze, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule aliye kiroho waga anaambiwaga tu na Roho Mtakatifu, anasema Biblia inasema Petro alipokuwa akifikiri yale maono, Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta, ondoka. Mstari wa 20, basi anaondoka.
Ushuke ufuatane nao, usione tashwishi, kwa maana ni mimi niliyewatuma. Roho, Biblia inasema Roho unena wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mstari wa 29, na katika kusema naye, ina maana na yeye Petro ilibidi atembee muda wa mwendo wa siku mbili afike mpaka katika nyumba ya Kornelio. Akafika, mstari wa 27, na katika kusema naye akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika. Ina maana Kornelio alishaandaa watu, akajua tarehe fulani watafika mgeni wangu. Mstari wa 29, akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali, mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine, wala kumwendea. Lakini Mungu amenionya nisimuite mtu awaye yoyote mchafu wala najisi. Ndio maana kile chombo kilifika, akaambiwa usimuite chombo la Mungu, kwa sababu utaratibu na mila za Kiyahudi walikuwa waambatani na watu wa taifa lingine lolote. Haleluya, walikuwa wajichanganya. Lakini leo Mungu anamwambia wewe ni wakala wangu, sasa utafanya ninachotaka ukifanya, nenda kule. Ndio maana akaenda. Mstari wa 26, kwa sababu hiyo nalikuja nilipoitwa, nisikatae. Basi nawauliza, ni neno gani mliloniitia? Petro anauliza, mmeniitia neno gani? Lakini malaika alisemaje? Nendeni. Petro atawaeleza nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno mawili yachukue, yashike vizuri. Malaika anamwambia nenda ukamtafute Simoni wa Petro, amefika kwa mwenyeji mmoja mtengeneza ngozi, yuko kando kando na nini huko, anaitwa Simoni, atakueleza utakayofanya. Simoni anakuja pale, anauliza ni neno gani mlioniitia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kornelio katika mstari wa 30 akasema, siku tatu zilizopita katika saa hii, yaani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zimeng'aa sana, yaani malaika. Mstari wa 31 akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu. Mstari wa 32, basi tuma watu kwenda Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro, anakaa katika nyumba ya Simoni mtengenezaji wa ngozi karibu na pwani, naye akija atasema nawe. Mara nikatuma watu, mstari wa 33, kwako, nawe umefanya vyema kuja. Basi sasa sisi sote tuko hapa mbele za Mungu tupate kusikia maneno yote ulioamriwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Petro anasema ni neno gani uliloniitia? Na hawa wanasema basi sasa sisi sote tuko hapa mbele za Mungu tupate kusikia maneno yote ulioamriwa na Bwana. Petro katika mstari wa 34, angalia anavyosema. Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Mstari wa 35, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Ina maana akatambua, okay, nimeitwa hapa kwa sababu mimi nina huduma za Mungu nilizoamriwa kuzitenda hapa duniani, na kwa sababu hawa watu wanataka nilichoamriwa na Bwana. Akatambua, akafungua kinywa chake, sema sasa nimetambua kwamba Bwana amewataka watu hawa. Bwana anataka tufanye kitu fulani kwa ajili yake, kwa ajili ya watu hawa. Haleluya. Petro kwa maneno mengi mengi, ukisoma kuanzia mpaka ule mstari unapofika wa 39, anasema sasa, nasi tu mashahidi wa mambo yote yaliyotendeka katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Mstari wa 41, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndio sisi. Ina maana sisi ndio mawakala Maajenti tunaoshuhudia na kulitangaza jina la Bwana na kutoa huduma zote ambazo zilitakiwa zitolewe na mbingu, lakini mimi hapa tumechaguliwa kutoa hizo huduma. Tuliokula na kunywa pamoja naye, naye baada ya kufufuka kwake tukatoka kwake kutoka kwa wafu, akatuagiza kwenye mstari wa 42 tuwahubirie watu na kuwashuhudia, na kwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu walio hai na wafu. Ina maana akagundua kumbe nachotaka nitolee hapa kilichoniitia, japo wao hawajui na mimi sijui, lakini masuala ya Mungu. Akaanza kutoa kile alichoamriwa na Bwana, kwamba sisi ndio mashahidi tuliyemuona, tumekula na kunywa naye, tumeshuhudia yote. Kwa hiyo wakati anayeshuhudia haya, Biblia inasema Petro alipokuwa akisema maneno haya, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Mara ya kwanza ametokea malaika, mara ya pili anaona maono, mara ya tatu Roho Mtakatifu anamjaa pale naye, mara ya nne anaambiwa kitu ambacho yeye mwenyewe hajui, anashuhudia neno la Bwana. Mara ya tano Roho Mtakatifu wakati ananena, Roho Mtakatifu anashuka akawajaza wote waliosikia neno. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa watu wasibatizwe? Watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi. Akawaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachotamani nizungumze ni kwamba maandishi haya tuliyojifunza kwa muda wa kama lisali 1 na dakika 25 yanatudhihirishia. Na nimemchagua Petro si kwa maana wanafunzi wengine hawajawahi kubatiza, lakini nitakuonyesha kipindi kingine ya kwamba Petro nimemchagua kama kiongozi hapa ambaye amepewa jukumu la wote na anaofungua mbinguni kutenda vile alivyoamuliwa na Bwana. Na hapa tunaona kwa Kornelio ya kwamba yule anayebatizwa, haleluya, anayebatizwa kwa matendo haya, anayebatizwa amechaguliwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kubatizwa. Biblia inasema sio sisi tuliomchagua yeye, bali ni yeye ametuchagua sisi. Haleluya. Ubatizo ni kuchaguliwa. Ukiona leo watu wanakataa ubatizo wa kweli, wanakimbilia ubatizo wa kweli wa uongo, ina maana hapa Mungu anadhihirisha ni kina nani waliochaguliwa na kina nani hawajachaguliwa bado. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo huu tunaona malaika anahusika, lakini malaika na mbingu ina imani na kina Petro. Kile kinachofanywa na kina Petro, ubatizo wa kina Petro na jina analotumia, ndio mbingu lina imani. Na ndio maana malaika wanamwambia wala hatuna shida na wewe, nenda mfuate Petro, nakwambia yote utafanya. Wangekuwa wana wasiwasi, wangemwambia mwambie Petro akubatize kwa jina lingine la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Au mbingu ingemwambia Petro, jina hili usilitumie kwa ajili ya ubatizo. Haleluya. Kinachothibitisha mafundisho ya nadharia ni kitendo. Vitendo ndio tunasema mafunzo kwa vitendo yanatafsiri mafundisho ya nadharia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hujaelewa vizuri, kabla haujaenda kuchanganya, kama hujaelewa vizuri kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, twende field kwenye vitendo. Walifanyaje? Walibatiza kwa jina la Yesu. Sasa nabishana nini? Haleluya. Haleluya. Matendo ndiyo imani. Biblia inasema wewe nionyeshe imani yako pasipo matendo, na mimi nikuonyeshe imani na matendo. Ina maana imani na matendo imekamilika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuonyesha imani pasipo matendo. Imani pasipo matendo imekufa nafsini mwako mwenyewe, lakini imani pamoja na matendo inakuwa hai, maana wote wanaona na wote wanahudumiwa. Maana yake ni nini? Watu hawa wamemwamini Yesu, wameishi na Yesu miaka 3.5, wamefundishwa, wameamini mafundisho. Sasa wanapoonyesha kwa vitendo, ina maana imani yao Haijafa nafsini mwao, ipo hai. Ubatizo ulio sahihi ni ubatizo wa maji mengi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unapingana, nenda kafichane kwa usahihi. Ukipishana na hilo, basi ujue tutakutana siku ya tumepewa neema. Sio kwamba sisi ni bora kuliko wale waliokufa katika ubatizo mwingine, bali Biblia inasema, Yesu anasema mimi ninawajua walio wangu. Haleluya. Na walio wangu wataisikia sauti yangu. Hata hapa Yesu anajua wanaoisikia sauti yake ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Anajua hata yule anayesikiliza kwenye YouTube kuna mwingine ni wa kwake. Yaani sauti ya Yesu ukiisikia utajua hili neno halina chembe ya uongo, hili neno la kweli. Hivi kwa nini mimi nilibatizwa huko? Hapana. Sauti yake unaijua, hii sio huyu ni mchungaji, lakini sauti, unajua kuna wakati anazungumza sauti lakini anazungumza mchungaji, lakini unaisikia sauti nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kusoma Biblia unafika kwenye mstari mmoja kidogo mpaka unasisimka, mpaka unaanza kupigia na mstari kidogo. Yaani ile Biblia, maana yake Biblia imesema na wewe, lile neno limesema na wewe. Ukiona umesoma, kuna sehemu nyingine unapita kama kasuku tu, Bwana amesema sijui nini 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 nini, unafika sehemu nini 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 nini, umeshaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ulipopunguza spidi pale wakati unasoma pale, kuna ulikuwa unaambiwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Pigia mstari pale. Bwana Yesu asifiwe. Ili la kwangu leo lazima nitembee nao. Bwana Yesu asifiwe. Na leo kuna watu Mungu amewakubali, wameisikia sauti yake na wako tayari kwenda kubatizwa. Kuna wengi watakataa ubatizo huu kwa sababu wale sio wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na hatulazimishani kwenda mbinguni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata tulipokuwa tunasoma kuna watu wanaambiwa someni, hatulazimishani maisha mazuri kule mbeleni, pambana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachotamani kuzungumza tunapokwenda kumaliza, maana muda wangu umebaki kama dakika 2-3. Ni lazima ufahamu ya kwamba mbingu inawajua wale wake. Haleluya. Na wale wake ndio walioandaliwa. Yohana 10 mstari wa 11 anasema mimi ndiyo mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi. Mstari wa 26 katika Yohana hiyo 10, lakini nyinyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Yaani kuna watu hawayasadiki maneno haya kwa sababu hawamo miongoni mwa kondoo wa Kristo. Wataendelea kupinga. Haleluya. Utatoka jasho, lakini wale walio wake anawachunga, wanapolisikia neno wanasema ili andiko ni kweli na hakika. Mstari wa 27, kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Mstari wa 28 anasema nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huwezi kuwatoa kwenye mikono ya Kristo walio wake. Kwanza wanaisikia sauti yake. Haleluya. Wale wasioisikia sauti ya Kristo, neno la Bwana la kweli, hao si wake. Kuna watu wameshikilia dini, utadhani dini zao ndio zitawapeleka mbinguni. Sauti ya Yesu ni neno lake, na neno lake ni mafundisho ya mitume waliomshuhudia Yesu, wamekula na kunywa naye miaka 3. Leo watu wanababatika wanapoona mtu anaiona. Kama huwezi kuipapatikia Biblia, hata ukawapapatikia hao wanaoenda kuzimu na mbinguni na wapi, ambao wanakwenda lisali moja wanakuja na shuhuda nyingi, unashindwa kuchukua ushuhuda wa watu waliokula na kunywa na kutembea naye, wakashiriki mateso, wakashuhudia kila kitu. Hawa ndio wenye ushuhuda mkubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Biblia inamalizia na kusema katika Yohana 10 anasema na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwa kuna kundi moja na mchunga mmoja. Anasema na wengine sio wa kundi hili. Bwana Yesu asifiwe.
Na ndio maana sehemu nyingine alikuwa ananiambia mtumishi wa Mungu, Biblia inasema makahaba na watoza ushuru watatutangulia kwenda mbinguni. Wengine wako huko ni makahaba kabisa. Bwana anawatafuta hata kwa neno hili. Wengine hawaamini kabisa, kwa neno hili wanatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Wako walio wake wataingia. Ndio maana unaweza ukakuta kuna wachawi 20 au 100 wanakufa 19 katika uchawi wao, lakini mmoja anaokoka. Huyo alikuwa ni wa Bwana. Na ndio maana Yesu alisema hakuna mtu awezaye kuja kwangu mimi asiyejaliwa na Baba. Yaani ukimwona mtu anaenda kwa Yesu, Bwana Yesu asifiwe, ujue amejaliwa na Baba, sio amependwa na Baba, amechaguliwa na Baba na anaisikia sauti. Wale ambao hawajachaguliwa, ambao fungu lao ni kuzimu, ni wabishi, wala usibishane nao. Waambie neno, kaa kimya, neno litasimama siku ya hukumu. Wako walioonja mauti, walioonja jela, walioonja kila adha, wanasema sisi tumemshuhudia Yesu, tumeishi naye, tumekula naye, tumeona mateso, tumeyashiriki mateso yake, tumeyaishi nao. Na hawa watu nitaendelea kukuonyesha mpaka majina yao yameandikwa. Wewe jina lako lenyewe tukiangalia kwenye kitabu cha uzima leo linafutwa, kesho linarudi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa kwenye mji ule, soma kwenye Ufunuo, kwenye mji ule wa Yerusalemu upya, misingi ile 12 imeandikwa majina 12 ya wanafunzi wa Yesu. Hawa ndio mitume. Wewe mtu ameshaandikwa mpaka jina lake kwenye msingi. Wewe tu kwenye kitabu uwaga, tukiwaga shule kwa siku kule kule, sema wewe usipige kelele, jina lenyewe limeandikwa kwa penseli. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kule mbinguni, mara leo umeanguka limefutwa, kesho unatubu Yesu, ninaomba urudishe jina langu kwenye kitabu chako, inarudishwa. Kesho naanguka, yaani ni mlokole wa kifafa, alafu bado unabishana na maandiko. Hivi kweli mtakuwa na akili timamu? Bwana Yesu asifiwe. Yachunguzeni maandiko myajue yamesemaje. Ni wakati wa mwisho. Yesu anayafunua maandiko ya kweli kupitia watumishi ambao wanafunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki, niwatakie tafakari njema na niwatakie utendaji wa neno, si usikilizaji tu wa neno, katika jina la Yesu, amen.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Hapo mwanzo palikuwa.